Mukwala watakimbia uwanjani, yani maji wataita mma.
Tarehe 8 watakimbia.
Mimi Mzigua bana. Kuna kauli moja anasema ukatoza kaisi utozena kanyaile. Ukatoza kaisi utozena kanyaile.
Baba niache hapo. Hebu tuambie maana yake.
Hawa wanaotambulisha wachezaji mara tano tano hawa wameshika kilichokauka, lakini kile kilichokauka kile muda wote kinakatika. Je, kuna kibichi? Hawana.
Hawana.
Sasa Simba Sports Club, Simba Sports Club tumeshika kibichi na kilichokauka.
Kwa mujibu wako lakini.
Ndio maana unaona tunasajili wachezaji wa kuanzia miaka 24 kushuka chini, kwamba hawa hapa hawa wakina Che Fondoh Malone, wakina Mohamed Hussein, ambao wale ndo tunaita kibichi, ndo tunaita kilichokauka. Kikija kikikatika kuna watu. Kuna lugha moja anasema denga denga bau kumwande muna uvele. Kwa sisi Wazigua
Hebu rudia kwanza hiyo. Wala Shabani umesikia hiyo?
denga denga bau kumwande muna uvele.
Bana ngoja na mimi niseme, ngoja na mimi niseme. Denga denga bao kumwande muna upele.
Bau kumwande muna uvele.
Naondoka nayo hiyo.
Alafu sasa kuna kauli ya lugha yangu mimi.
Yes, bwana mtazamaji wa SFTV, kama nilivyokuambia hii ni mtaa kwa mtaa, tawi kwa tawi, kijiwe kwa kijiwe. Bado tuko hapa maeneo ya Mikumi jijini Dar es Salaam kuzungumza na wanasimba ambao wanaendelea kujimwaimwai kutokana na kile ambacho klabu yao imekifanya hasa kwenye dirisha hili la usajili kuelekea msimu wa 2024 2025. Niko naye hapa mwana Simba, ni kijana wa bodaboda lakini ana mengi kweli kweli anakwenda kuzungumza. Bwana, mambo vipi mzee?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa uko poa?
Fresh sana.
Bwana, harakati kwanza zinaendaje hapa maeneo?
Bwana Mungu anasaidia, riziki inapatikana, tunashukuru.
Mbona kama umepoa hivi?
Kazi inaendelea.
Kijua hiki akikupate bati kidogo.
Hiki kijua baba, hiki ndo kizuri, ndo chenyewe cha kazi. Kijua cha kazi.
Jinsi mnasemaga bana, ikinyesha mvua ni nyinyi ndio mnaingia yani kote kote kule ambako yani vyombo vingine havifiki.
Mvua ikinyesha unakuta sisi ndo tunaenda kuwa waokozi wa zile sehemu ambazo za kupenya penya zaidi, kama wachimbaji vile.
Yes, bana, hizo ni salamu tu. Simba yako kwanza tuambie unaitwa nani, halafu nataka kusikia kutoka kwako kuhusiana na Simba yako kuelekea msimu ujao.
Bana, mimi kwa majina naitwa Omari Saifu Muhammad.
Bana, mwangalie yule bana, hebu mwangalie yule.
Kwa majina naitwa Omari Saifu Muhammad Abdallah bin Saif. Ukirudi kwenye upande wa Simba yangu, kwanza hiyo ndo timu yangu ambayo iko moyoni tangu niko bwana mdogo kabisa. Na unajua tumepata shida sana kwa misimu hii mitatu iliyopita. Wapinzani wetu wamekuwa wakitupiki sana, lakini japokuwa sehemu nyingine inakuwa ni nje ya uwanja. Ila kama unavyoona wewe mwenyewe sasa hivi Mohamed kasharudi pale.
Mohamed huyo.
Mohamed kashachukua na Mohamed huyo Mo.
Oh, au Mohamed yupi huyo?
Bosi unajua hatajwi sana, wewe unasema tu Mo. Maisha hii.
Mimi mbona Mohamed umechanganya ujue.
Ndio huyo Mohamed. Mohamed bana pale karudi, na sasa hivi kila kitu anasimamia mwenyewe na kila kitu kiko kwenye mfumo kama unavyoona mwenyewe usajili.
Mimi sijauona bana, usajili upi huo?
Usajili ule sio wa kitoto.
Upi huo?
Usajili ule wa kina Mukwala, unamjua vizuri, lakini huyo mtu,
Mimi ndio nataka uniambie wewe Mukwala.
huyo Mukwala sio mtu mzuri. Yaani huyo Mukwala yule chama yule tulikwenda kumchimbua huko, ndo tulikwenda kumchimbua Mukwala.
Wapi huko?
Sasa yule Mukwala yule, yani kushoto
Wakati huo hebu mwambie mwana Simba ambaye anakusikia sasa hivi ukizungumzia Simba yako. Muangalie yeye, usiniangalie mimi, unanitisha ujue mzee unavyoniambia Mukwala anatisha.
lazima uogope. Lazima uogope. Kwa yani kwenye ukuta pale nyuma pale kwanza pameboreshwa zaidi. Kwenye ukuta pale hapatoshi. Yaani yule Che Fondoh Malone mlokuwa mnasema anatisha, sasa kuna mijitu imeletwa inatisha zaidi kuliko yule Che Fondoh Malone. Yule Maloni atakuwa chini ya hiyo mijitu. Kuna mijitu pale imeongezwa. Kuna mtoto mmoja wa Kitanzania alikuwa anakipiga sauzi hapo. Sasa kaja kaamua mwenyewe kusema kwamba natoka huku na kwenda kuitumikia Simba Sports Club
Yaani kaamua kutoka South amekuja Tanzania nyumbani.
Tanzania. Kuna beki moja hivi ya hatari ambaye mwili kama nyumba ameamua kutoka Ivory Coast kawasema naenda kuitumikia Simba Sports Club.
Yaani wameamua tu wenyewe kuja.
Yaani hatari sana. Baada ya kuona kwamba Simba inalegalega, kwa nini timu kubwa kama hii, klabu namba 6 Afrika, namba 7 Afrika ilegelege?
Namba 7 ala.
Haiwezekani. Sasa pale mzee vimeshushwa vyuma ambavyo bwana tukutane tarehe 8.
Bana, kabla ya kukutana tarehe 8, wewe unajinasibu kwamba mmeshusha vyuma, lakini wengine nao hawapoi, hawaboi, wanasema hivyo. Wanauliza hamuogopi?
Yaani wao ndo watakuwa waogope, kwa sababu unapoambiwa kuna tetemeko linakuja, Unapoambiwa kuna tetemeko linakuja, lazima hata wewe nyumba yako uiboreshe kwenye mazingira. Kama ulikuwa umeweka fence ndogo, basi ongeza. Kama uliweka ukuta ambao unalegalega, ongeza. Kwa hiyo Simba sisi tumekuja kuleta tetemeko. Kwa hiyo hawa wengine hawa wajiandae, kwa sababu hawa wengine mnawazungumzia wanachukua. Unajua Simba ndio timu kubwa hapa Tanzania, kwa sababu ukitaka kulijua hilo, angalia Simba wachezaji wake wengi anayewaacha, tazama.
Mbona ubingwa upo kule?
Ubingwa haupo kule, lakini kukosa ubingwa haimaanishi kwamba we mimi kwamba ndo inanitoa kwenye ubora wangu, hapana. Ila angalia wachezaji wangu ambao mimi wamemaliza mikataba, nimeamua kuachana nao au nimeamua tu kuwapa ile mkono wa kwaheri. Umeshanielewa? Angalia hizo timu ambazo mnaziita timu ambazo ni mabingwa, tazama wanavyowakimbilia wale wachezaji, ndio ujue kwamba Simba ni klabu ya aina gani. Nimemwacha Jonas Gerald Mkude, angalia watu walivyomkimbilia. Nimemwacha Erasto Edward Nyoni, angalia watu walivyomkimbilia. Triple C Chama, sio kama mimi sikuwa na uwezo wa kuendelea naye, isipokuwa nimeamua kwanza. Yaani kuna maamuzi, yaani mtu aliyoshika lile panga lile fyekeo pale Simba ni mtu ambaye haangalii. Yaani anafyeka.
Oh, pale palikuwa na panga pale limeshikwa ni.
Pale palikuwa pana panga, mtu mmoja na roho mbaya ameshikilia panga anafyeka, na kuna mtu mmoja ambaye amerudi, kwa kweli mimi huyo amenifurahisha sana.
Nani huyo?
Crescentus Magoli. Huyo mtu mimi namkubali sana.
Hebu mpe maua yake kama unamkubali kweli, hebu mpe maua yake.
Ni mtu mmoja anaitwa Crescentus Magoli, popote alipo ajue kabisa yule ndio yupo kwenye kamati ya usajili.
Cheo chake pia kama unamfahamu.
Yule ndio wapo, yule ndio mwenyekiti sasa hivi wa kamati ya usajili Simba Sports Club.
Mwenyekiti.
Wewe yule ndo kamleta Chama hapa, yule ndo wamemleta kina Meddie Kagere, wakina ndio huyo huyo Crescentus Magoli. Sasa mwamba karudi. Sasa ndo vurugu zote tunazoziona soko la usajili. Yeye mwamba huyo.
Kwa hiyo yani pamoja na yote yanayofanyika hayo masuala ya usajili, yani wewe hujafurahia zaidi, kilichokufurahisha ni mwamba mwenyekiti wa kamati yenyewe hasa.
Mimi nilipoona Crescentus Magoli, niliposikia siku ya kwanza jina lake limetajwa na Mohamed kwamba karudi. Kwanza niliagiza juisi ya Azam nikanywa kwanza. Nikasema hapa kazi ishaisha. Yaani niliposikia yule mwamba karudi, imeisha.
Kazi imeisha kabla kazi yenyewe kuanza.
Nikasema kazi imeisha. Na ni kweli nikitazama sasa hivi huko sokoni watu wanalia. Ma MVP watupu wanashuka Msimbazi pale. Ni kazi, so kazi ya mtu mwingine.
Lakini msimu uliopita ulishusha ma MVP akina Willy Essomba Onana, Chef Fondo, Malone.
Crescentus Magoli. Unajua msimu uliopita pia Simba sikusajili vibaya. Usajili ulikuwa mzuri. Unajua usajili ni jambo moja, lakini kukliki ni jambo lingine. Kwa hiyo unajua, afu pia wale ma MVP nilioleta msimu uliopita ilikuwa ni ma MVP wa kuanzia miaka 28, 27, lakini angalia wa safari hii 22, 24, sivuki hapo na kushuka chini. Sasa hapa safari hii kazi wanayo. Yaani sitaki lawama. Ila hao wanaowachukua sio wakawabadilisha majina kuwaita mamluki. Kwa sababu watu niliokuwa nao mimi sasa hivi pale hawachekeshi. Hawachekeshi. Kwa hiyo wajiandae, Magoli karudi na Simba imerudi na Mo amerudi kwenye nafasi yake ya uwenyekiti.
Boss Mahela yenyewe mnamuita hiyo.
Wajiandae, yani wajiandae. Hili ndo kwanza dirisha kubwa hili. Hii ni hodi, ila hapo mbele mimi ninavyokuambia watakuja kulia. Watakuja kulia. Anayecheka mwisho ujue ndo anayecheka zaidi. Yani tarehe 8 wasio wakatukimbia pale na wazee wazee wao wale. Kwa sababu mimi natupa maskirepa, wao wanaokota, wanaona ni mali, wanaenda kuweka ndani. Sasa baadaye mimi nimeshaingiza kitu kipya, usije ukaja kulaumu kwamba oh, huyu alinitegea, sijui alinifanyia nini. Yani wewe umechukua mwenyewe. Mchezaji anatambulishwa kwa siku 5, sijui wiki, sijui mwaka. Hiyo sisi haituhusu. Sisi kwetu mchezaji anatambulishwa kwa mara moja, kazi itaonekana uwanjani. Imeisha hiyo kaka.
Bana, mmefanya sajili nyingi kweli kweli, lakini mimi nataka kufahamu katika sajili zote ambazo mmezifanya ni mchezaji gani hasa ambaye wewe unaamini au unaona anakwenda kufanya makubwa sana kuelekea msimu ujao?
Bana, kwanza kwa usajili wa Simba nikijaribu kuzungumzia, wote ni usajili mzuri. Tena ni msajili mzuri kweli kweli. Lakini kuna katika mchezaji ambaye mimi mpaka sasa hivi yupo kichwani kwangu, na ligi ikianza tu, wewe njoo hapa utakuta jina lake kwenye pikipiki yangu hapa. Yule Mukwala. Yule jamaa bana mimi namkubali sana. Yaani yule mimi namkubali mno.
Striker hiyo.
Yaani yule mwamba, mjomba, tukutane uwanjani. Tukutane uwanjani. Ila yule Mukwala hapo kuna beki mmoja yupo nyuma hapa. Bwana, Chamou Karaboue. Sio mchezo yule jamaa. Sio mchezo. Ila wachezaji wetu safari hii, na ndio maana unaona hata katika misimu yote hii mitatu Hata uondokaji wetu tunapoondoka, tunapoelekea kuweka kambi inakuwa ni tofauti. Unaweza mkaondoka kwa mafungu matatu, manne, umeelewa? Lakini tazama safari hii. Hivi sasa hivi ninavyozungumza na wewe, kundi la pili lishatua Ismailia kule. Hivi ninavyozungumza na wewe, kundi la pili lishatua Ismailia kule. Mambo mengine ndo yanaendelea. Yani kambi
Uliniambia jina lako nani? Nataka nikupe jina hapa na nikija kabla ya hiyo tarehe 8 nilikute mzee mwenzangu. Hapa Mpira Pesa ni nyumbani hapa.
Mpira Pesa mimi ndio nyumbani na mimi ndio Omari Sefu Muhammad.
Sasa Omari, mimi sitaki nikuite Omari kwa sababu umesema Mukwala, sasa hivi nakuita Mukwala Omari.
Wala mtu mbaya, yani malizia
Au Dese Mukwala Omari mtu mbaya.
mtu mbaya sana huyo, sio mtu mzuri. Mukwala, mjomba.
Bana, tuhifadhi maneno.
Kimbia, watakimbia tarehe 8 pale. Mimi Omari nazungumza.
Omari unazungumza Mukwala.
Mukwala watakimbia uwanjani.
Tarehe 8 watakimbia.
Yaani maji wataita mma. Kuna lugha moja wanasema denga denga bau kumwande muna uvele. Kwa sisi Wazigua
Hebu rudia kwanza hiyo. Wala Shabani umesikia hiyo?
denga denga bau kumwande muna uvele.
Bana, ngoja na mimi niseme, ngoja na mimi niseme. Denga denga bao kumwande muna upele.
Bau kumwande muna uvele.
Naondoka nayo hiyo.
Alafu sasa kuna kauli ya lugha yangu mimi Mzigua bana. Kuna kauli moja anasema ukatoza kaisi utozena kanyaile. Ukatoza kaisi utozena kanyaile.
Baba niache hapo. Hebu tuambie maana yake kwanza.
Imeisha.
Hizo zote mbili kwanza.
Ukatoza kaisi utozena kanyaile, maana yake ukishika kilicho kauka ushike na kibichi. Ili hiki kilicho kauka kikivunjika, hiki kibichi kitakulinda kaka.
Una maana gani unapotuambia hivyo kwanza?
Na maana kwamba hawa mnaowaona sasa hivi wanatambulisha wachezaji mara tano tano, wajue kabisa kwamba wameshika kilichokauka lakini hawana kibichi. Hawa wanaotambulisha wachezaji mara tano tano hawa wameshika kilichokauka, lakini kile kilichokauka kile muda wote kinakatika. Je, kuna kibichi? Hawana.
Hawana.
Sasa Simba Sports
Kwa mujibu wako lakini.
Club tumeshika kibichi na kilichokauka. Ndio maana unaona tunasajili wachezaji wa kuanzia miaka 24 kushuka chini, kwamba hawa hapa hawa wakina Che Fondoh Malone, wakina Mohamed Hussein, ambao wale ndo tunaita kibichi, ndo tunaita kilichokauka. Kikija kikikatika kuna watu na watu, mzee safarini na watu.
Bana, ya kwanza ile sasa nao sijajua maana yake. Maana hapa mtazamaji wa SFTV naye anajiuliza neno gani, sije kama nimepewa za uso hapa.
Hiyo denga denga bau kumwande muna uvele.
Denga denga bondo.
Denga denga bau kumwande muna uvele.
Oh, bana Shabani, mimi Mtanzania bana, haya maneno haya mimi yananichanganya. Twende, maana yake ni nini?
Bana, hiyo denga denga maana yake cheka cheka. Bau kumwande muna uvele, cheka cheka ujanani, uzee unakuja. Cheka cheka ujanani, uzee unakuja. Cheka cheka ujanani, uzee unakuja.
Kwa hiyo uzee baada ya kuja.
Uzee baada ya kuja, unajua kinachofuata ni nini? Yaani fanya hesabu zako mapema mzee.
Bana, mimi niache nifanye sawa. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni mwana Simba ambaye yuko hapa maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam akijaribu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinafanywa na klabu yake kwa sasa kuelekea msimu ujao 2024-25, na kubwa zaidi amegusia kuhusiana na usajili, lakini pia akagusia masuala ya safari, lakini vile ambavyo vimefanywa na timu nyingine, akiamini kwamba timu yao imefanya bora zaidi. Official Kojani Finance, Abdallah Abdallah nyuma kamera, Shebi Digital hana baya, ameendelea kufanya kwa bora vile ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.